Haleluya, mtu wa Mungu, nimependa nikujie na title hii ya kwamba wokovu, wokovu kabisa kabisa utakaoleta matokeo kwenye maisha yako ni wokovu wa kujikana. Wokovu utakaoleta matokeo na faida kwenye maisha yako, mtu wa Mungu, kijana, baba, mama, mzee, mtoto mdogo, utakayetaka kushika wokovu kwenye maisha yako ni ule ambao utakuwa ni wokovu wa kujikana. Sio wokovu unaohubiriwa kanisani ya kwamba Mungu anaangalia roho, haangalii mwili. Wokovu kabisa kabisa, Mungu anaangalia na mwili pia. Mungu hatadili na roho peke yake bila mwili. Mungu anadili na roho, anadili na mwili pia. Anaangalia roho yako, anaangalia na mavazi yako, kunyoa kwako, we mwanamke kujilemba kwako, kujipamba kwako, nako anaangalia. Haangalii tu roho imeokoka. Ni kweli sawa, tukubali kwamba Mungu anaangalia roho kwamba wewe umeokoka, sawa. Je, wanadamu, marafiki zako, ndugu zako, majirani zako watajuaje kwamba huyu ndo aliyekuwa mpagani kahaba na huyu sasa ameokoka? Watajuaje? Wao hawaangalii roho. Mwanadamu haangalii roho, mwanadamu anaangalia muonekano wa nje. Ulikuwa bamedi, ulikuwa kahaba, ulikuwa unajiuza, ulikuwa na mavazi unaovaa kwenda kwenye ukahaba. Ulipookoka ukawa na mavazi ya kwenda nayo kanisani na kwenda nayo kazini yanayofanana na wanaosema wameokoka au na walioamua kuokoka. Hapo hawataangalia roho kwamba umevaa kiminisketi, umevaa kisuruali, umeokoka. Mwanamke umevaa kisuruali, unasema nimeokoka. Mungu anaangalia roho yangu, nabaki na mavazi ya kikahaba niliyokuwa navaa mwanzoni, nilivyokuwa naenda kwenye kujiuza mitaani kutega, nilikuwa navaa hivi vimini. Nimeokoka na saizi Mungu anaangalia roho yangu, navaa hivi visketi. Mtu wa Mungu, huo sio wokovu, huo sio wokovu, huo sio wokovu. Huko ni kujiunga na kanisa au ni kujiunga na kwaya. Hata unaoona wewe kanisani waliokutangulia wanavaa hiyo, hao wamejiunga na kanisa, wamejiunga na kwaya, hawajajiunga na wokovu kabisa, hawajaokoka, wamejiunga na kanisa. Wokovu kabisa kabisa ni kubadilika kuanzia rohoni. Mabadiliko ya rohoni yanaleta hadi nje mabadiliko. Mtu akiwa na furaha ndani, muonekano wake hata nje, mtu anacheka na tabasamu. Mtu akiwa na huzuni ndani, roho inahuzunika, hata sura yako unakuta imekaa ina huzuni huzuni. Unajua bila shaka huyu roho yake ina huzuni, anahitaji faraja. Unaangalia roho, unaangalia roho, wewe ndio unaangalia roho, fundi wa kuangalia roho. Wamekudanganya hao, sio Mungu anaangalia roho, anaangalia na mwili pia. Huyu ni kahaba, huyu ni bamedi, huyu ni mtu wa Mungu, unaangalia mavazi. Huyu ni Muislamu, unaangalia mavazi nje. Hauangalii wana swala na Mtume Muhammad ana alama ya Mtume Muhammad inaonekana, hapana. Unaangalia mavazi alivyovaa, bila shaka huu ni Muislamu kwa mavazi tu. Unajua huu ni mtu fulani. Huyu ni mwanajeshi, napishana naye tunajua huu ni mwanajeshi, siwezi kumtania wala kumchezea kwa mavazi aliyovaa, sio roho. Uangalii roho. Huo ni ushetani huo, pagani kabisa. Aliyekuambia Mungu anaangalia roho, huyo ni shetani huyo. Chunguza vizuri simu yake humo ndani, utazikuta picha za umalaya, utazikuta picha za ngono, video za ngono utazikuta humo. Nenda kwenye mtandao wake kwenye Google, anasechigi mapicha ya ngono, video za ngono. Ndio huyo anayekuambia Mungu anaangalia roho, haangalii mwili. Ushetani huo. Mungu anaangalia unavyonyoa. Mungu anaangalia kichwa chako unavyojipamba mwanamke. Mungu anaangalia kichwa chako, sio tu nimejipamba likichwa, matabia kwa mume wako ni ya hovyo. Matabia ya hovyo, likahaba litupu, eti Mungu anaangalia roho. Dharau kwa mume wako, heshima hamna. Mungu anaangalia roho. Umejaza tu miwigi, Mungu anaangalia roho. Ndio injili ulizohubiriwa hata kanisani kwamba na hiyo miwigi unaenda nayo mbinguni. Hakuna mbingu ya hivyo. Hakuna mbingu ya mawigi bandia, manywele bandia, makope bandia, kujichubua, hakuna mbingu hiyo, wewe sahau. Mungu anaangalia roho, anaangalia na mwili wake. Anasema, je, hamjua kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu takatifu? Mtu akiharibu hilo hekalu, Mungu naye atamharibu. Hekalu ni mwili wako, mwili wako ni hekalu la Mungu. Lilikuwa hekalu la shetani ulivyofanya ukahaba, lakini ulivyookoka limegeuka, limekuwa hekalu la Roho Mtakatifu, anakaa hapo, lazima patunzwe. Wewe ni wa thamani baada ya kuokoka. Yesu akishaingia ndani ya mwili wako, mwili wako wenyewe unakuwa wa thamani, unatakiwa ulinde vizuri. Kama ambavyo nyumba ikishakuwa na mali ghafi mle ndani za thamani, umeweka dhahabu mle ndani, utafuta geti kali, utafuta geti kali, utafuta kufuli imara.
Ili mtu atakayegusa tu kufuli yamkini lipige kelele, kwa sababu humo ndani mna mali za thamani ndani. Unaweka ulinzi sembuse mwili wako. Unasema Mungu anaangalia roho. Mwili umewacha tu, umevaa tu viminisketi tunaenda navyo kanisani. Tunaimba kwaya, mi praise team. Timu za shetani, unamsifu shetani sio Mungu. Unamsifu shetani sio Mungu. Mungu kabisa kabisa anaangalia roho, anaangalia na mwili. Anaangalia roho yako inavyoabudu, inavyomiminika mbele zake, inavyotubu, ilivyo kweli mbele za Mungu, haina unafiki wowote, imeacha dhambi. Anaangalia na mwili unavyobadilika. Kunyoa kwako unanyoa sio kama watu wanavyonyoa, sio kama kina Diamond wanavyonyoa, sio kama kina Rayvanny wanavyonyoa. Mawigi unaovaa sio kama kina Zuchu wanavyovaa, sio kina nani wanavyovaa. Vipodozi unavyojipodoa, ulijipodoa ukiwa paganini, umeokoka, lazima uache njia zako, mwili wako wenyewe uvae utukufu wa Mungu, vile ulivyousitiri, unaufunga vizuri, na mwili unausitiri vizuri, mavazi yako yanasitiri. Kama ni mwanamke, mavazi marefu mpaka chini, nguo zako hazileti aibu. Kama ni kijana, mavazi yako, suruali zako ni za heshima, zinaeleweka mbele za Mungu, unasitiri kwa sababu wewe ni wa thamani, wewe ni hekalu la Mungu. Sio Mungu anaangalia tu roho. Hapana, hapana, hapana. Mungu anaangalia roho, lakini wanadamu tunaangalia mwili. Mungu mwenyewe anaangalia na mwili, kwa sababu ili tujue umeokoka vizuri, yamkini mwendo tu unaotembea. Akina Petro aliangaliwa tu miendo tu, mwendo tu wanavyotembea, watu wakasema hakika huyu hata mwendo wake wenyewe sio mwendo wa kunesa, sio mwendo wa tembea unanesa kama wauni. Hapana, mwendo wako mwenyewe, mavazi na mwendo unaotembea, huyu kweli ameokoka, huyu kweli ameokoka. Walikuwa muuni, lakini sasa hivi kwa mavazi tu anavyovaa, kwa anavyonyoa vizuri, kwa anavyovaa vizuri, sasa hizi kweli ameokoka. Achana hizo injili ulizohubiriwa za kihuni hizo. Mchungaji wako amekuacha umechonga chonga, kichwa umepunguza nywele pembeni juu umeacha viduku. Huo ni ushetani, huo ni ushetani. Huo ni ushetani. Umejaza mawigi kichwani, umejaza miwigi, manywele bandia, si malasta, si manini. Mbona hizi ni katani tu? Mungu angekuona unastahili kuvaa makatani, angekuumba unazaliwa na hizo katani. Mungu alikuumba hivyo kwa utukufu wake. Wokovu ni kujikana, wokovu sio kukusanya kila kinachotazama mbele yako, kile unachokiona mbele yako. Sio kuiga kile unachokiona watu wanavaa kanisani unavaa. Hapana, umechochola. Mchungaji wako ni kipofu, ndio maana amekuacha mnavaa matakataka kanisani. Na ameshindwa kuwageuza kwa sababu akitaka kupindua aweke injili iliyonyoka kama ambao injili tunahubiriwa na Barikome Kipesile, mtakimbia wote kanisani. Na mkisha kimbia michango inapungua bila shaka. Michango inapungua, zaka itapungua, sababu mnayetoa zaka, mnayetoa sana michango na zaka, ndio mnayevaa mawigi ya gharama kanisani. Mnaovaa mawigi ndio mnayejichubua, ndio mnayevaa makopi ya bandia, ndio mnayejichubua, ndio mnayevaa visketi vifupi, ndio mnayevaa visuruali kwa nje, unavaa kitenge afu unaenda kazini, unaenda mtaani. Ushetani huo ni uzinzi, ni ukahaba huo. Anaona kisha kukemea, ukitoka we kanisani hapo na michango utapungua. Ukitoka we ndio unajitahidi kutoa mafungu ya 10. Unajitahidi sana wewe ndio kutoa michango huko kipaumbele. Ndio maana umepewa na cheo, lakini wokovu huo ulioshika hamna mbingu ya wokovu huo. Mbingu ni kujikana, mtu wa Mungu. Hata wakuite mshamba, hata wakuite mshamba, Isaya anasema tujapokuwa washamba, tujapokuwa wajinga, katika ile njia hatutapotea. Ni kweli utaitwa mjinga kwa kutoa matakataka, watakucheka, wataona huo wokovu wa kizamani, watakuona wokovu wa kizamani, lakini tujapoitwa wajinga hautapotea ile njia. Huo wewe kijana unavyonyoa nyoa, huo unyoaji huo, hiyo minyoo hiyo, hiyo ya kishetani ya kina Diamond ndio ya kina Marioo hiyo, ya kina Rayvanny. Hiyo ni ushetani huo, umeiga mitindo ya kishetani. Hata kama ulivyokuwa unaona watu waliokutangulia na vaa hivyo, washaharibika hao, wanaongozwa na kipofu, na ukiwafuata hao ni kipofu, wote ni vipofu. Nasema haya kwa ujasiri kwa sababu na mimi nimetoka huko na nilikuwa ni kiongozi kanisani. Niliona kabisa haya sio huku, siendi mbinguni. Tunategana tegana tu tamati. Umeenda kwenye kwaya mnategana tu humo. Unaenda kanisani unaishia tu kutegwa. Wokovu sio huo, mtu wa Mungu. Wokovu sio huo. Wokovu ni kujikana, kunyoa kwako, mavazi yako kijana, mienendo yako kijana, maneno yako, tabia zako mwanamke, tabia zako, mavazi yako mwanamke yaeleweke mbele za Mungu. Mienendo yako, yani mavazi yako yawe ya kujikana. Utaitwa mshamba, unavaa manguo ya kishamba, ndio ni kweli, si ni washamba. Ukitaka kuokoka kabisa kabisa, lazima ukubali kuwa mshamba, lazima ukubali kuwa mjinga. Unataka kuitwa mjanja, umeokoka bado unataka kuitwa mjanja? Sio mbingu ile, sio mbingu ile. Tujapokuwa wajinga hatutapotea. Kubali kuwa mjinga, mtu wa Mungu, hautapotea katika ile njia.
Lakini hiyo zoazoa hiyo uliyoiona wanaenda tu, mama mchungaji kavaa matakataka, naona vaa matakataka, unasema huu ndio wokovu. Mnavaa tu visketi vya kutegana tegana kanisani, mnavaa visuruali na nyinyi wanawake mnavaa visuruali na ndio mnavyotokea humo barabarani na mitaani. Unasema naenda mbinguni. Mbona watu ndio wanavaa hivyo? Mbona askofu wangu anavaa hivyo? Mbona mama askofu anajipamba hivyo? Kujipamba sio kusoma vizuri Biblia. Kujipamba ni tabia nzuri, matendo mazuri, kufanya kazi kwa bidii, kulisha familia yako, kuwezesha mambo yaende vizuri, kufanya kazi kwa bidii, kuwa na heshima, kumnyenyekea mume wako, kuwa na adabu, kuwa na kauli nzuri, kuwa na lugha nzuri, ndio kujipamba. Sio kujipamba hiyo mitakataka, una kiburi, una hasira, una chuki, una umbea, umbea umekujaa kwenye kinywa eti najipamba. Kujipamba na pamba, mimi ni pambo, sio pambo la nyumba hivyo. Huo ni ukahaba na ni ushetani. Wokovu kabisa kabisa ni kujikana. Atakaye kunifuata ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake siku zote na anifuate. Ukishindwa kujikana wewe alisha kwenda kanisani. Ukishindwa kujikana wewe alisha kwenda kanisani. Na hata kama utajikana, lakini kama huondoki hapo kanisani, utabaki hapo wanapokuhubiria twende litu, Mungu anaangalia roho hapo, huwezi kufika mahali mtu wa Mungu. Biblia inasema kipofu akimuongoza kipofu wote shimoni. Mimi nilikuwa nasali Pentecoste, niliondoka Pentecoste huko Assemblies, makanisa ya Kiloko. Niliokoka sana mtu, niliokoka sana, lakini baada ya kusikia injili ya Mbarikiwa Mwakipesile kanibadilisha mpaka hivi, nanyoa vizuri kama hivi, sivai matakataka, sivai vimodo visuruali vya ajabu ajabu nilivyokuwa navaa, sina mitindo ajabu ajabu niliyokuwa nayo mwanzoni. Hapana, hapana, hapana. Nijitahidi kugeuza pale kanisani, nijitahidi kuhubiri, nijitahidi kugeuka pale, nilishindwa kugeuka. Kiongozi kama ni kipofu huwezi kufanya lolote. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ukishindwa kumgeuza mtu, rafiki yako ukishindwa kumgeuza tabia zake, wewe achana naye, ukiendelea naye atakugeuza wewe. Ukishindwa kuligeuza kanisa, lifate njia za Mungu, litakugeuza lenyewe, ufate mitindo ya kanisa na ya kipagani, kwa sababu mitindo yenyewe ya kikanisa hiyo imechukuliwa ya kipagani. Kwa hiyo ukishindwa wewe kuwageuza hao, huwezi kumgeuza mchungaji wako, huwezi kumgeuza askofu wako. Ukishindwa kumgeuza mtu, huyo mtu kama hutaachana naye atakugeuza na wewe, ukubali uache. Huwezi kuambatana na mvuta sigara wewe avuti. Aidha wewe uache uvute au yeye aache kuvuta, huo mtaendelea. Lakini wewe hutaki kuvuta sigara, yeye anavuta sigara na hamtaki kuachana, wewe utavuta tu, ipo siku utavuta. Kama utavuta, uweze kumgeuza yeye aache kuvuta. Ukishindwa achana naye. Achana naye, achana naye. Achana naye, huwezi kwenda mwendo mrefu hapo, mtashindana. Amua kugeuka, shika injili ya kweli. Mimi nilihama nikaingia kikosi kazi cha injili. Huku ndo nahubiria kweli na amebadilisha kweli maisha yangu. Tamaa zimeondoka, mawazo machafu yameondoka, ndoa yangu imetulia. Tamaa zimeondoka kabisa, mawazo machafu, kujichua, nilikuwa najichua. Nilikuwa najichua. Niliokoka sana lakini nilikuwa najichua na ni kiongozi kanisani. Nimetoa sana zaka, nilikuwa mwaminifu sana, nimeomba sana. Lakini mtu wa Mungu, nataka nikwambie tu kiufupi, amua tu kugeuka. Beba injili itakayokufanya uitazame mbingu ya thamani kuliko chochote cha ulimwengu. Uone wokovu ni wa thamani kuliko hayo ambao wewe unakushikilia. Wokovu uone yani shika injili itakayokufanya uone wokovu ni wa thamani kuliko mume wako, kuliko kanisa lako, kuliko hayo mawigi unayovaa, kuliko hayo malasi unayovaa, kuliko hayo makeup unayopiga hayo, kuliko hayo maeleni na macheni uliyojaza hayo. Wokovu kabisa ukufanye ujione wa thamani kuliko hivyo vingine vyote, kuliko chochote, kuliko kanisa lako, kuliko mchungaji wako. Wokovu yani wokovu ukufanye ujione, yani wokovu uwe wa thamani kwenye maisha yako kuliko kanisa lako. Hapo mbinguni utaingia. Lakini kama unaona sihami kwa mambo haya sihami, bora nibaki hapa hapa hivyo hivyo. Magugu na ngano. Mbona Biblia imesema akwe pamoja? Sio magugu hayo, mtu wa Mungu, sio magugu hayo. Alimaanisha wapagani na watu mliokoka muishiki pamoja huko mtaani na kwenye dunia, msijitenge kwamba hichi kijiji cha walokole, hii kijiji cha wapagani. Muishi nao, lakini msiambatane nao, msiambatane nao, muishi nao. Mnakaa nyumba wote, mmekaa mnakaa nyumba moja, lakini sio marafiki. Mmepanga nyumba vyumba jirani, lakini sio marafiki. Ni ndugu zako, lakini sio marafiki. Hamwambatani kwa jambo lolote lile linalomhusu Mungu. Ndio maana yake. Kanisani usiwezi kuabudu penye mashetani wanaabudu na wewe abudu hapo. Mbona amesema Biblia ngano na magugu vikue pamoja? Sio magugu hayo. Ndio maana akasema mvua, Mungu huonyesha mvua wema na waovu. Tunapanda magari pamoja, wapagani na walokole tunapanda humo humo, lakini stori zao hawezi kuingia akilini.
Matendo yao haya hatuyaigi matendo yao, mienendo yao na mitindo yao. Tunaishi nao nchi moja, mtaa moja, nyumba moja, lakini matendo yetu, tabia zetu, mienendo yetu tofauti. Wanaangalia mipira, si hatuangalii mipira. Wanaangalia movie, si hatuangalii movie. Wanasikiliza bongo flava, si hatusikilizi bongo flava. Huo ndio wokovu. Wanavaa kihuni, si tunavaa kitakatifu. Wao wananyoa kihuni, si tunanyoa kitakatifu. Lakini wote tunaishi dunia moja. Ndio maana magugu na ngano vikue pamoja, sio msali pamoja. Watakugeuza hao, watakugeuza hao, watakugeuza hao. Kama nataka kushika wokovu kabisa kabisa, beba gharama, jikane, mtu wa Mungu, jikane kabisa kabisa. Wokovu ni kujikana, wokovu ni kujikana, wokovu ni kujikataa, wokovu ni kujilipua. Lolote lije, chochote kile kitokee, lakini mimi nitamshika wokovu, nitamshika Yesu, tashika injili ya kweli, sio hizi injili za zilizochakachuliwa hizi za kihuni, injili za kisasa hizi. Amen. Neema Mungu iwe pamoja nawe. Amen.